بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Anwani ya muhadhara wangu المفطرات المعاصرة. المفطرات المعاصرة, kwa maana vifunguzi vya kisasa. Vifunguzi vya kisasa. Almufattiratu almuasira, vifunguzi vya kisasa. Hii anwani imeeleweka? Ha? Kuna vitu ambavyo vinaharibu saumu. Kuna vitu ambavyo ukivifanya saumu yako inakuwa ni batil. Kwa hiyo viko vya zamani ambavyo vimetajwa labda ndani ya hadithi kwa kuwa vilitokea, lakini kuna vya kisasa ambavyo havimo ndani ya hadithi, lakini wanachuoni wamevizungumzia na vipo na vinaendelea kuwepo. Hivi tunatakiwa tuviangazie. Kuna mambo yanajulikana, alhaidhu wan nifasi, sijui kitu gani. Kila mtu anajua kwamba kukiwa na kitu fulani haitakiwi kufunga. Mtu akifanya kitu fulani funga yake ni batil. Lakini kuna vile vifunguzi vya kisasa ambavyo tunatakiwa tuviangazie navyo, wanachuoni wamevizungumzia vipi. Wameafikiana wanachuoni kwamba kuna vitu vinne, vitu hivi vinaharibu saumu qaulan wahida, kwa kauli moja. Kitu cha kwanza al-aklu, kula kuna haribu nini? Saum. Laisa fi dhalika khilaf. Mchana wa Ramadhan ama iwe funga nyingine yoyote, ukaamua kula chakula, funga yako hiyo ni batil. Kitu cha pili ashurbu, kunywa, iwe ni maji, ni juisi, ni nini, madamu ni kinywaji umekunywa, saumu yako imebatilika kwa itifaki ya wanachuoni. Kitu cha tatu aljimaa, kufanya tendo la ndoa mchana wa saumu. Hii pia wanachuoni wanaafikiana kwamba inabatilisha saumu. Kitu cha nne alhaidhu, wanataja pamoja na annifas, hedhi na nifas. Mwanamke aliyoko kwenye haidh na yule aliyoko kwenye nifas, hawa hawatakiwi kufunga, na ikiwatokea mchana wafunga, ina maana funga yao inaishia hapo. Haya mambo manne kwa matano, ajmaa alulama ala annaha mufattiratun lisawm, wanachuoni wameafikiana kwamba hivi vitu vinaharibu saum, hakuna ikhtilaf. Dalili ni zipi kuhusiana na kula, kunywa na tendo la ndoa? Ni qaulullahi ta'ala, falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr. Hapo ndio mwisho. Falana, kuanzia hivi sasa, bashiruhunna, kutaneni na wake zenu, wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni yale mlioandikiwa na Allah, watoto, kama alivyosema aktharu almufassirin. Wakulu washrabu, lakini vile vile katika yale ambayo mnaruhusiwa, huu ni usiku katika yale ambayo mnaruhusiwa usiku wa Ramadhan, wakulu washrabu, kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr, mpaka iwebainikie alfajiri ya kweli. Madamu mko ndani ya usiku, mna ruhusa kufanya tendo la ndoa, mna ruhusa kula, mna ruhusa kunywa, lakini ikishaingia alfajiri ya kweli, wa huwa ibara anil khayt alabyad, ikishaingia alfajiri ya kweli, haya yote yanakuwa ni nini? Ni marufuku. Tendo la ndoa marufuku, kula marufuku, na kunywa pia marufuku. Maana yake atakayefanya ameharibu saumu yake. Na kuhusiana na alhaidh wan nifas, alhadith inda al-Bukhari min hadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, alaysat idha hadat lam tusalli wa lam tasum. Wakati Bwana Mtume anazungumzia mapungufu ya mwanamke, kwanza mwanamke ana mapungufu katika dini yake, Kina mama wakahoji, kivipi sasa mapungufu kivipi? Kwani yeye haswali? Yeye hafungi? Anafunga na anaswali, lakini nyinyi si mnajua anapoingia katika period haswali wala hafungi? Wakasema hilo tunalijua. Kwa hiyo hadithi hii inabainisha kwamba alhaidh min mawani'i sawm, mwanamke anapoingia kwenye haidh basi huyu haruhusiwi kufunga, na wanasema sawa na haidh ni annifas. Kwa hiyo haya mambo niliyoyataja, kula, kunywa, tendo la ndoa, haidh na nifas, haya wanachuoni wanayafikiana kwamba yanapopatikana saumu huwa inaondoka. Lakini mengine yote yaliyosalia kuna ikhtilafu za wanachuoni. Tofauti na haya mengine yaliyosalia kuna ikhtilafu za wanachuoni, yakiwemo pia ya zamani. Lakini mimi sitotaja ya zamani, nataja ya kisasa, ya kidigitali yani. Kabla sijaanza kuyataja, nitaje masharti ya kuharibika kwa saumu. Yani inawezekana mtu akafanya kitu kinachofunguza, lakini hatohesabika kuwa amefungua mpaka yanapopatikana baadhi ya mambo, nayo ni mambo matatu. Inawezekana ukafanya jambo la kufunguza, lakini hutohesabika kuwa saumu yako imeharibika ila panapokuwa na mambo matatu. Haya mambo matatu hayahusiani na haidh na nifasi. Haidh na nifasi iwe itakavyokuwa. Inawezekana mwanamke ana period, hajui kwamba hatakiwi kufunga, akafunga. Akishajua kwamba ile funga ulifunga wakati si huo, anatakiwa ilipe. Sawa sawa. Mwanamke akishaingia kwenye period, hata kama hajui kwamba kufunga ni haram, akafunga, baadaye akishajua zile funga anatakiwa azilipe. Lakini hizi almufattirat al-ukhra, vitu vingine vinavyofuturisha, wanasema lazima papatikane masharti matatu ndiyo hivi vitu vitafanya kazi. Sharti la kwanza, an yakuna aliman, mtu anayefanya kile kitu ajue kwamba hichi kitu kinaharibu saumu. Fa in kana jahilan lam yuftir, kama hajui ataendelea na saumu yake. Kama hajui ataendelea na saumu yake. Na sisi ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tumepewa ofa kwamba unapofanya dhambi kwa kutokujua basi unasamehewa, hutowajibishwa. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Allah usituchukulie, kwa maana usituadhibu ikiwa tutafanya ya kufanya kwa kusahau au kwa kukosea. Kukosea kwa maana tumefanya ile hali hatujui. Wa fi sahihi Muslim qala Allah qad fa'altu, na katika sahihi Muslim imekuja hadithi kwamba Allah ameitakabal dua hii kwa ummati Muhammad, akamwambia nimefanya kile ambacho mnataka, sitoadhibu mtakaposahau ama mtakapokosea. Walaysa alaykum junahun fima akhtatum bih walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafuran rahima. Suratul Ahzab. Walaysa alaykum junahun fima akhtatum bih, hamna kosa nyinyi, hamna lawama kama mtafanya mambo kwa kutokujua. Walakin ma ta'ammadat qulubukum, lakini makosa mtakayowajibishwa kwayo ni yale ambayo mmeyafanya kwa makusudi. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Kwa hiyo aljahl ni jambo ambalo linapunguza ukakasi katika vifuturishi. Umefanya cha kufuturisha lakini hujui kama kinafuturisha. Na wanasema jahli inayokusudiwa, ujinga unaokusudiwa, sawaan iwe ni ujinga wa kutojua hukumu ya kisheria kwamba hichi kinafunguza, ukakifanya kwa kutokujua kwamba kinafunguza, huu ni ujinga na umesamehewa. Au jahilan bilhali ay alwaqt, au ujinga wa kutojua muda. Ujinga wa kutojua muda maana yake nini? Kama vile mtu kudhani kwamba alfajiri bado haijafika, kwa hiyo akaendelea kula daku, ile hali alfajiri imeshaingia, baadaye ndo la kumbe asubuhi tayari. Lakini wakati anakula alikuwa anayakini kwamba bado niko usiku. Sawa sawa, alikuwa anayakini kwamba hivi sasa nakula usiku, lakini baadaye ameshamaliza kula ndo anatoka hivi nje kweupe, inawezekana saa 2 maskini. Haya si anatokea. Kuna waadhini wanaadhini salatul fajri saa 6.
Mmoja juzi alishazini pale Qiblataini salatu dhuhur saa 5:15, akafika katikati watu wakamwahi, wewe imekuwaje, una testi au? Ikabidi afunge hayya ala salah, testing testing. Lakini ilikuwa so testing, ilikuwa ndo amerasmisha. Kwa hiyo mtu inawezekana yuko ndani kwake kwa yakini kabisa kwamba sasa hivi alfajiri bado, akaendelea kushona, anapakia anapakia, anamaliza, anafunzika hivi, anakuja kushtukizia saa 2, huyu anafunga. Limadha? Liannahu kana jahilan bilwaqt au dhanna anna ash-shamsa qad gharabat fa akala wa hiya lam taghrub, au akawa nadhana kwa maana ya yakini kwamba jua limeshazama bana, ameona mawingu yametanda, jua halipo tena, hii magharibi tayari. Akachukua bilauri yake akapiga maji, mara kidogo viwingu vimetanzuka, jua limesimama hivi. Huyo haisabiki kuwa ameharibu saumu yake, bali ataendelea na al-imsak, atajizuia kwa muda uliobaki. Ikiingia magharibi ya kweli atafuturu sasa rasmi. Na hili lina mifano ya mambo yaliyotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Namjua bwana mmoja anaitwa Adi ibn Hatim radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu Adi ibn Hatim ilipoteremka kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswadi, kwamba kuleni na kunyweni usiku wa Ramadhan mpaka iwabainikie, kwa tafsiri ya neno, kamba nyeupe kati ya kamba nyeusi. Ile hali hapa kamba nyeupe maana yake ni alfajiri, kamba nyeusi usiku, sawa sawa. Lakini yeye akaelewa kwa maana tu ya kamba hizi kamba. Anasema ilipoteremka hii aya, mimi nikatafuta kamba mbili, nyeusi na nyeupe, kamba za kawaida yani. Anasema nikaziweka chini ya mto wangu pale ninapolala. Kwa hiyo tumeambia tunywe na tule mpaka zitakapobainika kwamba hii ndo nyeusi na hii ndo. Ina maana hapo giza limeisha kabisa, kwa sababu pakiwa na giza huwezi jua nyeupe ni ipi na nyeusi ni ipi. Kwa hiyo akawa kila anaposhtuka anainua mto, bado hazijakaa sawa, anashona. Akifungua hivi bado kuna giza giza, anakula. Sasa kwa staili hii na nyumba zilikuwa hazina umeme hizi, utakula mpaka saa 2 ustaz. Na ndicho kilichotokea. Huyu bwana akaendelea kula, akaendelea kula mpaka akajiridhisha kwamba hivi sasa naweza kuzipambanua, hii hapa kamba nyeupe na hii kamba nyeusi. Hii ilikuwa ni hirsi ya kuifanyia kazi Qur'an, mpaka mtu kachukua kweli kamba, ijapokuwa kakosea, sicho kilichokusudiwa, lakini alikuwa na pupa ya kuifanyia kazi Qur'an. Alhasil, asubuhi akaenda kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ili akajipongeze kwamba ya Rasulullah, mimi ni katika wale walioifanyia kazi hii aya. Umefanyaje bwana mdogo? Akasema nimechukua kamba mbili nikaziweka chini ya mto, ikawa kila saa nainua, kaendelea kula tu mpaka nilipoona nimeona hii nyeupe hii nyeusi, nikaona hapa ndo naanza kufunga. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna wisadaka idhan la arid, basi wewe itakuwa mto wako mkubwa sana kama kamba nyeusi na nyeupe zilikuwa chini ya mto wako wa kulalia, au mto si mchezo. In kana alkhaytu alabyad walaswad tahta wisadak, ikiwa kamba nyeupe na nyeusi umeziweka chini ya mto wako, huo mto babu kubwa. Akamwambia innama dhalika bayadu nahari wa sawadu llaili, e bana, kilichokusudiwa hapa ni weupe wa mchana na weusi wa usiku. Kwa hiyo zimetumika kamba, sio kwa maana ya kamba hizi unazozielewa. Alhasil, huyu bwana kala mpaka asubuhi. Alaysa kadhalika? Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hajamuamrisha alipe hiyo siku. Le liannahu kana jahilan bilhukm, sababu hakuwa anajua kwamba hukumu imekaa hivi katika masala haya. Huu ni mfano wa kutokujua hukumu. Kwa hiyo mtu anapofanya kwa kutokujua, ina maana huyu ni maadhur. Lakini mfano wa pili, aljahlu bilhali, ni hadithi inayosimuliwa na Asma binti Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhuma qalat aftarna fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yawma ghaib, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitokea tulifungua siku ambayo kulikuwa na mawingu. Tumefungua kwa maana tuna yakini tayari maghribi imeingia, sawa sawa.
Tuna yakini, sio kwa dhana tu kwamba inawezekana bado au tayari. Ikiwa ni dhana, unatakiwa ubaki kwenye yakini, na yakini ni kwamba bado mchana. Sawa sawa, lianna alyaqin la yazulu bishak. Sasa hivi umefunga mathalan, jua likazama au kwa mawingu, ukawa na wasiwasi, hivi itakuwa limezama kweli au ni mawingu tu? Kwa hiyo hapa maana yake kuna vitu viwili, kimoja unakiamini na kimoja una mashaka nacho. Kipi unakiamini? Unachoamini kwamba bado ni mchana, wenye mashaka nacho kwamba magharibi tayari au bado. Kwa hiyo katika hali kama hii unarudi kwenye yakini, unaendelea kusubiri. Haya tunayozungumza ni pale mtu anakuwa na yakini kwamba hapa magharibi tayari na uhakika, amejiridhisha, anapiga, alafu baadaye inaonekana ni tofauti. Lakini ikiwa anaamini kwa shaka, anatakiwa abaki kwenye asli ya yaqin. Wal aslu huna baqa'u nahar, alaysa kadhalik? Kwa hiyo hawa watu walifuturu kwa yaqini kwamba limezama, thumma tala'at ash-shams, mara jua pap, inakuwaje? Ndio ikawa hivyo hivyo, ikabidi wajizuie, wangoje mpaka lizame kweli, wafuturu rasmi. Na wala haijaelezwa katika hadithi kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaelekeza walipe hiyo siku. Limadha? Liannahum kanu jahilina bilwaqt. Huu ukawa kwao ni nini? Ni udhur. Kwa hiyo sharti la kwanza ili kifuturishaji kifanye kazi yake ya kufuturisha, yani kinachoharibu saumu ili kiharibu saumu, la budda an yakuna al-insan aliman bidhalika, mtu anatakiwa ajue kwamba hiki kinaharibu. Sharti ya pili, an yakuna dhakira, afanye kile kitu akiwa anakumbuka. Anakumbuka nini? Kwamba nimefunga. Baada ya kuwa tayari anajua hiki kinaharibu saumu, sawa sawa, lakini awe anakumbuka pia. Inawezekana unajua ni kila saumu yangu inaharibika, lakini ukala kwa kuwa umesahau kuwa umefunga. Alaysa kadhalik? Kwa hiyo kule kusahau inakuwa ni nini? Inakuwa ni udhur. Fa in kana nasiyan fasiyamuhu sahih wala qadaa alayhi, tusipeane tabu. Ikiwa amefunga na mtu akala au akafanya cha kumfunguza, saumu yake inakuwa ni sahih, wala hatotakiwa kulipa. Wala usijifanye mcha Mungu kwamba nimekunywa maji kwa kusahau, baadaye umekumbuka ushakunywa, ukajitia madole ili utapike, kishafika tumboni. Tena baadhi ya mambo tunayoyafanya na tunakosea, yani tayari umekula kwa kusahau, umekumbuka ushamaliza kula, wewe endelea tu na saumu. Kujitia madole ili utapike, sasa ndio unaharibu hiyo funga yako. Sawa sawa. Inawezekana ukaona ucha Mungu ikiendelea kubaki ndani hiki itakuwaje? Unajitapisha kwa maksudi, maskini unahatarisha uhalali wa funga ya siku hiyo. Na wala usijifanye mcha Mungu kwamba ikimalizika Ramadhani hii siku lazima nilipe. Unalipa hewa, kwa sababu kulipa deni ambalo hudaiwi ni kierere. Sawa sawa, na kierere hakikubaliki shar'an. Kwa hiyo sharti ya pili, an yakuna dhakiran, awe anakumbuka kwamba hiki kinafuturisha, lakini mimi nimefunga. Ikiwa atafanya kile kitu ile hali anakumbuka, bimaana amefanya maksudi, sasa hapo anahesabika kuwa saumu hiyo haipo. Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man nasiya wa huwa saim fa akala au shariba falyutimma sawma fa innama at'amahu Allah wa saqah. Hadithi inajulikana hii. Yoyote ambaye atasahau ile hali amefunga akala au akanywa, basi akamilishe funga yake, kwani kiuhalisia Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyempa ofa hiyo. Allah alikuwa anajua umefunga, lakini akakufanya usahau. Inawezekana ulikuwa taabani, Allah akakuhurumia. Kwa hiyo unapokumbuka tu, lakini unapokumbuka tu una stop hapo hapo. Na yule Muislamu atakayemuona Muislamu mwingine anakula mchana wa Ramadhani, inawezekana huyu anakula kwa kusahau, anatakiwa amkumbushe. Wataawanu ala albirri, kwamba bana wewe vipi, mbona unapiga vitu, si umefunga? Ala, basi unatakiwa ustop. Sio kwamba at'amahu Allah wa saqa, kwa hiyo unakaa kimya. Ofa hii ya Allah, Allah anampa, acha nisiingilie mambo ya Allah. Hapana, utakuwa hujamsaidia, bali utakuwa umempoteza. Sharti la tatu, an yakuna mukhtaran, ili afungue afanye kile kinachofunguza kwa khiari, afanye kwa khiari, si kwa kukirihishwa. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra fa alayhim ghadabun min Allah wa lahum adhabun adhim. Inawezekana umefunga ukatekwa, ukalazimishwa kwamba lazima ule ili wakuharibie tu saumu yako, lazima unywe.
Kama utalifanya hili kwa shingo upande, kwa maana kwa kukirihishwa kwa ajili ya usalama wako, utapiga pale vizuri, sawa sawa, utapiga ili mradi tu hawa watu wakuache, lakini unachukia ndani, yani mimi nala huko nimefunga, lakini nitafanyaje? Sinataka nitoke salama. Baada ya hapo unaendelea na saumu yako, na hiyo saumu inakuwa ni saumu sahihun. Haya ni masharti matatu ya msingi sana. Sharti la kwanza an yakuna aliman, sharti la pili an yakuna dhakira, sharti la tatu an yakuna mukhtaran, awe anajua, anakumbuka, amefanya kwa khiari. Hapo ndipo atakapokuwa amefuturu. Almufattiratu almuasira, tunachoanza nacho katika vifunguzi vya kisasa kuna kitu kinaitwa, na hivi vingi ni vitu vya kimatibabu matibabu, sababu huko ndo kuna changamoto sana eh? Bakhahu rabwi. Bakhahu rabi, mtanisamee Kiswahili sijui inaitwaje, lakini nitaeleza mpaka mtaelewa inshallah. Wagonjwa wa pumu wanatumia hivi vitu. Ile dawa ya kupress kwa ndani inakuwa kichupa kidogo hivi, unafinya inapita hewa ambayo ina umajimaji. Watu wa asma, kama yupo hapa mmoja, inawezekana anacho mfukoni akakitoa kidogo tu hivi, kijichupa kidogo ambacho kina dawa, kimekaa kama kiko, kimekaa hivi, unafinya hewa inatoka kwa huku, unafinyia mdomoni eh? Inaingia wapi? Mdomoni. Dawa ya pumu, si mmeshaelewa inaitwaje kitaalamu eh? In? Ah, ndio hiyo hiyo. Na Kiswahili
Hatukuwa nayo, kwa hivyo hatuwezi kuwa na Kiswahili.
Imekuja tu hii, ndio hiyo hiyo. Inawezekana mtu ana raghba ya kufunga na yeye ana maradhi ya pumu na amepewa hicho kitu atumie. Je, akikitumia ile hali ana saumu, saumu yake itaendelea kuwepo ama itakuwa hiyo saumu imeharibika? Wanasema hii dawa ina vitu vitatu ndani, ni kichupa kidogo, kuna maji, kuna oxygen, alafu kuna ile wanaita almustahdharat at-tibbiyya, yani zile chemicals za dawa. Sasa kwa hiyo kuna vitu vitatu: oxygen, maji na hiyo dawa yenyewe. Wanachuoni wa zama hizi, kwa sababu hiyo ni dawa ya zama hizi, wamekhtalifiana kwamba je, dawa hii inafunguza ama haifunguzi? Na kwa uadilifu nitataja hayo madhehebu alafu nitawapa kauli yenye nguvu. Dhehebu la kwanza, qalu annahu la yuftiru wala yufsidu as-sawm, wamesema hii haifunguzi wala haiharibu funga. Kwa mwenye kutumia dawa hiyo aendelee kutumia hata mchana wa Ramadhan. Hii ni kauli ya Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz na Sheikh Muhammad Al-Uthaymeen na Sheikh Abdullah Ibn Jibrin na Al-Lujna Ad-Daima lilifta. Allah wahifadhi wahusika wote. Dalili zenu nyinyi ni zipi? Maana hatutaki mwende tu kibubusa. Tunataka dalili kama tulivyo wana sunna eh? Wenyewe tunasema egemea, kwa hiyo hawa watu wameegemea. Dalili yao ya kwanza wanasema mtu aliyefunga anaruhusiwa kusukutua, si ndio, akiwa anatawadha au hata kama hatawadhi, na anaruhusiwa pia kupandisha maji puani kiasi. Na hii yote ni milango ya kufikisha vitu tumboni, pua, lakini vile vile mdomo, bila khas mdomo. Na ijmaa ya wanachuoni wanasema ni ruhusa mtu kupandisha maji puani kwa kiasi na kusukutua, wala hakuna katazo akiwa amefunga. Na wao wanasema sisi tunajua ukisukutua huwezi kutema maji yote. Inawezekana kweli usukutue alafu uteme maji yote? Asubutu, kuna maji yataganda humu, lazima kuna maji yatabaki mdomoni. Mwisho wa siku yanaenda wapi hayo maji? Unachanganya na mate, unameza. Sawa sawa. Kwa hiyo anasema kama kusukutua inafaa, na tunajua ukitema mate hayatoki yote, yapo yatakayobaki. Yani ukitema maji hayatoki yote, yapo yatakayobaki utayameza. Kwa hiyo anasema hata wakati una presi ile dawa, tumesema kuna oksijeni, kuna maji na kuna dawa, lakini kiasi kinachoingia ya kile kimiminiko, kiasi kinachoingia mpaka kikafika kwenye tumbo, kama kitafika ni kidogo, na inawezekana hakifiki. Kile kimiminiko ambacho kitatoka kwenye dawa ili kiteremke kwenye koo na kifike tumboni, inawezekana hakifiki, lakini ni asilimia kidogo, sawa na haya maji yanayobaki baada ya wewe kusukutua na kutema. Hii ni hoja yao ya kwanza, sawa sawa. Wanasema ile chupa moja Ina mililita 10 na imewekwa kwa ajili ya kupress mara 100, na kila mara unapopress inatoka nusu ya ushuri mililita, nusu ya ushuri mililita. Ndio hizo mililita 10 unaweza ukazitumia kwa pressing za mara 100, na utaona kwamba kinachotoka ni kiasi kidogo mno. Lakini hoja yao ya pili wanasema, jamani, hivi vitu hatuna uhakika navyo kwamba je, hiyo dawa kweli inafika tumboni ama inapotelea hapa katikati? Haya ni mashaka. Yakini ni kwamba haifiki. Kwa hiyo kama haifiki, tubaki kwenye asli ya saumu ya yule aliyefunga, itakuwa ni saumu sahihi. Hii kwamba maji yanafika hayafiki, hii hatuna uhakika. Kwa hiyo madamu hatuna uhakika, turudi kwenye yakini, wal yaqinu la yazulu bishak. Kupitia hapo akasema kwamba saumu inakuwa sahihi. Lakini hoja yao nyingine wanasema kutumia ile dawa hakufanani na kula wala hakufanani na damu, hakufanani na kunywa, bali kunafanana na kutoa damu kwa ajili ya vipimo, na hii tutakuja kuelezea baadaye kwamba huku hakufanani na kula wala hakufanani na kunywa, kwa hiyo hakuwezi kukapewa hukumu hiyo. Hizi ni baadhi ya hoja zao. Kauli ya pili wakasema la yajuzu lisaimi an yatanawala, haifai kwa aliyefunga kutumia hii dawa, na ikiwa atahitajia kwa maradhi aliyonayo, sio kwamba anakatazwa, ataruhusiwa, lakini hiyo siku atafungua na atakuja kuilipa. Na kama hakuna namna, wanashauri bora atumie usiku. Kama anaruhusiwa mchana kubaki hivyo hivyo na atakuwa salama, bora atumie usiku. Dalili yao hawa ni ipi? Dalili yao wamebaki pale pale tu kwamba ile dawa ukifinya kimiminiko kinafika kwenye tumbo, na madamu kinafika, basi wewe utakuwa hiyo siku saumu yako umeiharibu. Lakini ni ipi kauli yenye nguvu kati ya hizi mbili? Hebu nipeni kauli yenye nguvu. Ha? Kauli yenye nguvu? Ikhtalafa almustami'un. Kauli yenye nguvu ni kauli ya kwanza kwamba hii dawa haifunguzi. Hii dawa haifunguzi. Kwa hiyo alqaulu rajih ni kwamba bakhakhu rabwi, hiyo dawa ya kupuliza ya pumu au ya asma, ni dawa ambayo haifunguzi. Kwa hiyo yule ambaye anatumia dawa hiyo anaruhusiwa kutumia, lakini kama hakuna ulazima wa kutumia mchana, ni aula aache kutumia mchana kama hakuna ulazima huo. Lakini kama inabidi kwa usalama wake lazima atumie mchana, anaruhusiwa kutumia mchana na saumu yake inaendelea. Wazi? Tunasonga mbele. Kuna vitu vinaitwa al-aqras allati tudau tahta al-lisan. Kuna vidonge kwa watu wenye maradhi ya moyo vinawekwa hapa chini ya ulimi, inawekwa hapa alafu kinapotea tu hapa mdomoni. Kwa watu labda wenye alazma alqalbia, matatizo ya moyo, sijui pressure, sijui kitu gani, anawekewa kile kidonge kinayayuka, alafu kidogo anapata utulivu. Vinaitwaje hivyo? Kama mshavijua, hamjawahi kuumwa maradhi ya kitajiri, lakini mmepata kuvisikia. Bacha, unaijua hiyo? Allah atulinde na maradhi. Hakuna daktari hapa? Naam, ipo hiyo
Ni vidonge ambavyo vinawahi kuyeyuka na kuwahi kusaidia kupata nafuu.
kwa wale wenye maradhi ya moyo.
Kwa sababu chini ya ulimi hapa kuna mishipa ambayo akikutana nayo inawahi haraka sana kusaidia.
Vinaitwaje kitaalamu hivyo vidonge?
Kwa atasema.
Basi inshallah. Almuhimu vipo, sio kwamba nimevitunga, eh? Vipo. Hivi navyo je, inafaa kuvitumia mchana wa Ramadhani? Kinawekwa chini ya ulimi hapo, kinayuka haraka haraka, kinapita katika mishipa, kinakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa. Kidonge hiki inafaa kukitumia mchana wa Ramadhan ukiwa umefunga. Wanasema wanachuoni baada ya kudadisi na kupekenyua, wakasema hiya jaiza, inafaa kutumia kidonge hicho kwa mwenye maradhi hayo. Limadha? Wanasema liannahu la yadkhulu minha shay'un ila aljawf, sababu hakuna chochote katika hicho kidonge kinachoingia kwenye tumbo. Bal tumtasu fil fam, bali kidonge kinayayuka hapo kwenye mdomo, kinayayuka kwenye mdomo, hakiteremki.
Na kishayuka kama tulivyoelezwa kinaingia kwenye nini? Kwenye mishipa. Wa ala hadha falaysat mufattira, kwa mujibu wa maelezo haya hicho kidonge hakifunguzi. Tumemaliza sawa sawa. Kitu cha tatu, kuna kitu kinaitwa mindharul maida. Mindharul maida nikitolee maelezo yake ni kama vile miwani ya tumbo, darubini ya tumbo inawezekana. Kuna kifaa kinapitishwa mdomoni, kifaa cha kimatibabu kinapitishwa mdomoni, kinakuja mpaka tumboni, kinapiga picha kuangalia labda una vidonda au nini, kumekaaje kaaje. Kipo hiki daktari? Kinaitwaje hiki? Majina inawezekana tukakurudisha shule, sasa itakuwa tabu. Almuhimu kasema kipo kwa ajili ya kuchekiwa, yani inakuwa ni connected labda na screen, inatumbukizwa, watu wanasoma kule tumbo lako limekaaje, kuna matatizo gani, wapi pana itilafu. Kinapitishwa mdomoni, kwa hiyo kinaingia mpaka kinafika tumboni. Ukifanya haya matibabu ukitumia hiki kifaa mchana wa Ramadhani, utakuwa kweli una saumu ama saumu yako itakuwa imeharibika? Ni muhimu kuyajua haya masala kwa sababu yanatokea. Hiki kifaa Kiarabu kinaitwa mindharul maida. Mindharu almaida, yani inawezekana darubini ya tumbo, miwani ya tumbo au kitu gani cha tumbo. Almuhimu ndio hicho ambacho tumekielezea. Wanachuoni waliotangulia hawakuvizungumzia vitu kama hivi, lakini walizungumzia vitu mfano wa hivi. Kwa hiyo wanachuoni wa kisasa wakajenga mazungumzo yao chini ya hayo maneno yaliyozungumziwa vitu vinavyofanana na hivi. Kitu gani zamani kilizungumziwa kinafanana na mindharul maida? Walikuwa wanajadili wanachuoni fima idha dakhala shay'an ila jawfi saim, panapoingia kitu kwenye tumbo la yule aliyefunga, kitu ambacho si chakula, kama vile jiwe au kipande cha chuma. Yani imetokea umemeza hela, coin. Mtu mzima inawezekana ikawa vigumu, lakini inatokea kwa watoto. Kwa hiyo tupige mfano huo huo, aliyefunga kameza sarafu. Walikuwa wanajadili mambo kama haya. Je, huyu anahesabika amefungua ama hajafungua? Kwa hiyo ilipokuja hii Au kameza kifungo, kifungo kinamezeka vizuri.
Au kameza kifungo.
Walipojadili haya maswala wakaona mbona huu mjadala unafanana na hiki kinachoitwa mindharul maida. Kwa hiyo mjadala ulikwendaje? Jumhuri ya wanachuoni wao wanasema kullu ma yaswilu ila aljawfi yuftir, kila ambacho kitaingia na kifike kwenye tumbo hicho kinaharibu saumu, haijalishi ni chakula ama si chakula, madamu kimetoka nje ukakiingiza kikafika huko, kilichoanzia hapa hapa ndani la basi, makohozi mathalan, japokuwa si ustaarabu kumeza, lakini amekujia katika hali ambayo huna sehemu ya kuyastiri zaidi ya kule alikotokea, unayarudisha. Hata kama umefunga saumu yako ni sahihi. Au mate mathalan, mate yamejaa kinywani. Kuna watu wanapata tabu maskini mwezi wa Ramadhani, kila saa nini nitafungua shekh, utakauka mdomo ustadhi, utapata safura bure. Mate meza si yako mwenyewe haya, kama machafu sawa, kama masafi pia hayatokudhuru. Lakini kitu ambacho anasema kinatoka nje na kina mada, yani kina uzito, kina uzani, kikiingia tumboni kinafuturisha. Jumhuri wanasema hivi, na dalili yao wakastadili kwanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa maelekezo mtu aliyefunga ajiweke mbali na kupaka wanja, ila hadithi hii ni dhaifu. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya jumhur, hii mindharul maida itakuwa inafunguza. Mtu akifanya hayo matibabu kwa kutumia hicho kifaa, saumu yake itakuwa si saumu sahihi. Na kwa rai ya madhehebu ya Abu Hanifa, wao wanaona itafunguza pale ambapo itaingia kwenye tumbo na itatua na itatulia. Hii ni rai ya kwanza, ni rai ambayo inasema hicho kifaa kinafunguza. Rai ya pili, annahu la yuftir biidkhali hadhihi al-ashya allati la tughadhi kama law adkhala hadida au hasa. Wanasema pakiingia vitu mfano wa hivi haiharibiki saumu, madamu si chakula wala hakina maana ya chakula, iwe ni hiyo mindharul maida, jiwe, chuma, kifungo, mikrofoni na vitu mfano wa hivyo, simu. Na hii ni kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na baadhi ya wasomi wa madhehebu ya Imamu Malik na Hasan ibn Saleh. Dalili yao wanasema dalili Zimekuja hadithi zinazoonyesha kwamba kinachofunguza ni kile chenye kulisha au chenye maana ya kulisha. Na ama hadithi ambayo ameitumia Jumhur na Al-Ahnaf, hadithi ya wanja, kwa sababu Bwana Mtume ameamrisha aliye nafunga asipake wanja, sio labda wanahisi wanja utadondokea huko ndani au vipi? Wanasema hadithi hii ni hadithi dhaifu kama tulivyoeleza. Wa alayhi, na kwa mujibu wa haya maelezo, fadhahir annahu la yuftir, dhahiri kauli inaonekana ina mashiko ni kwamba hiki kifaa kinapotumbukizwa tumboni kwa ajili ya matibabu, saumu itaendelea kubaki kuwa ni sahihi. Hii ndiyo kauli dhahir na ndiyo kauli yenye nguvu, lakini kuna angalizo. Wanasema ahlul ilmi, yustathna min dhalika ma idha wada'a at-tabibu ala hadha al-mindhari maddatan duhniya mughadhiya likay yusahila dukhul al-mindhar ila al-ma'ida fa innahu yuftir. Lakini ikitokea hiki kifaa kama kitapakwa mafuta, sasa mafuta ni kama chakula, ili kiweze kuteleza vizuri wakati kinapita mdomoni, ina maana kile kilichobakwa kitabaki ndani, eh? Ikiwa itatumika njia hii, hapo itakuwa saumu imeharibika. Lakini kama kitabaki halisi kama kilivyo, kisipakwe kilainishi chochote, kikaingizwa kama kilivyo, basi saumu itakuwa haijaharibika. Hatujui mahospitalini vinatumbukizwa hivyo hivyo au vinapakwa mafuta au wanafanyaje? Basi hapo ishakuwa hatari. Kama kinapakwa mafuta, ina maana hayo mafuta yatabaki wapi? Yatabaki tumboni, saumu yako itakuwa imetenguka. Ikiwa ni hivyo, moja kati ya mambo mawili, kama ni lazima hayo matibabu yafanyike mchana, huyu tayari ni mgonjwa, atakuwa na ruhusa, atatibiwa na atakuja kulipa hiyo siku. Kama hakuna ulazima, ushauri ni ule ule, au la zaidi, matibabu yafanyike usiku au baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Jambo la nne, alqatra. Sasa kuna vile vidawa vya kudondoshea vile kwenye pua, kwenye sikio na kwenye mato. Tuanze na pua. Unajua hivi vitu viko tofauti kwa mujibu wa mawasiliano ya kiungo mpaka kwenye tumbo. Inawezekana sikio kuna njia inakuja mpaka tumboni, au pua au macho, na sehemu nyingine hamna. Kwa hiyo haya wanayajadili kwa utofauti. Inawezekana mwisho wa siku hukumu ikafanana, lakini kwa kuzingatia kwamba je, kuna mawasiliano kwenye hivi viungo na tumbo, kuna njia inayounganisha huko mpaka kufika tumboni. Kwa hiyo tuanze na kile kinaitwaje Kiswahili? Vitone vya pua, qatratul anf, vitone vya pua. Je, yule aliyefunga akatumia dawa hizo anakuwa ameharibu saum au hajaharibu saum? Lilulama almutaakhirina fihi qawlan, wanachuoni wa zama hizi, zama za dawa hizo, wamekhtalifiana kwenye madhehebu mawili. Madhehebu ya kwanza, annaha tuftir, wanasema hivi vitu vinafunguza jamani. Hii ni kauli ya Ibn Baz na Ibn Uthaymeen, Allah warahamu. Dalili yao ni hadithi ya Laqit ibn Sabura au Sabira. Wanasema alipewa usia na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maelekezo jinsi ya kutawadha anapokuwa amefunga. Akaambiwa wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saiman. Unapotawadha siku zote unapandisha maji puani, pandisha sana, vuta kabisa, alafu unashusha. Illa an takuna saiman, isipokuwa kama umefunga. Yani kama umefunga unapandisha tu kiasi, ambayo ndio tunatumia sisi hata kama hatujafunga. Sisi tunaparaza tu, alafu unatoa kamasi, maji hayajaingia, unapitisha mkono alafu inatoka tu kamasi, hayatoki maji. Ili hali ulitakiwa utie maji, alafu ukitoa unatoa kamasi na maji na uchafu wote ulioko ndani, na pua inakuwa imekuwa safi kabisa. Na hii ni salama pia kiafya. Kwa hiyo anasema Bwana Mtume alitoa maelekezo kwamba unapopandisha maji puani pandisha sana, isipokuwa kama umefunga. Kwa nini? Kwa sababu inaonekana hapa kwenye pua kuna njia ya kupitisha maji yakafika kwenye tumbo na yakaharibu saum. Wanasema fahadha dalil ala anna al-anfa manfadhun ila al-ma'ida, hii ni dalili kwamba pua ni njia ambayo itakufikisha kwenye tumbo. Ikiwa hivyo, kutumia matone ya kwenye pua mtu akiwa amefunga haifai. Kwa kauli hii, hii ni kauli ya kwanza.
Lakini vile vile wanasema kama Bwana Mtume kakataza kufanya mubalagha kwenye kupandisha maji puani, pamoja na kuwa hata kama ukifanya kitakachoingia katika maji ni kitu kidogo. Hata kwenye kutawadha kama utapandisha sana maji puani yakapenya, ni maji kidogo sana. Kwa hiyo pamoja na udogo huo kakataza. Kwa hiyo hata ule udogo wa tone bado ni udogo, nao utaingia kwenye nini? Utaingia kwenye katazo. Kauli ya kwanza. Kauli ya pili, annaha la tuftir, matone ya kwenye pua hayafunguzi. Nyinyi dalili yenu ni nini nyinyi mabwana? Wakasema sisi dalili yetu tunabaki kule kule tu kwenye kusukutua, sababu hata mdomo ni njia isiyo na shaka kwamba inafikisha vitu kwenye tumbo, lakini kwenye kusukutua Mtume karuhusu, na maji tunajua yanabaki, na mwisho wa siku utayameza. Kwa hiyo hata huku ukiweka dawa na ukimeza pia, kama yatafika kwenye tumbo, laisa fi dhalika bas. Kwa hiyo dalili yao hawa wakatumia kiasi. Hata ya hawa wa kwanza nao pia ni kiasi, kwa sababu haijatajwa hapa dawa ya pua, lakini wamefananisha tu kwamba hii inafanana na hii. Ma huwa sahih? Kauli sahihi ni ipi? Al-yaqinu la yazulu bishak. Wasahihu fi dhalika anna al-asla sihhatu as-siyam. Asli ni kwamba kwa yule ambaye atatumia matone ya pua funga yake itakuwa ni sahihi, kwa kuwa yale matone ya kufika kwenye tumbo ni amrun mashkukun fi, ni jambo ambalo hatuna uhakika nalo. Inawezekana ukahisi tu testi hapa, lakini je, amefika huku? Hatuna uhakika. Kwa hiyo madamu hatuna uhakika, tusihukumu kwa mashaka, tubaki kwenye asli, na asli ni baqa'u siyam. Lakini wanatoa angalizo, wanasema katika pua hizi rai mbili zote zina nguvu, yani hizi rai mbili zinavutana vutana sana. Kwa hiyo inawezekana ukamuuliza mtu akakwambia inafuturisha, na mwingine akakwambia haifuturishi, kwa kuwa mashiko yao yamekaribiana katika kuvutana. Ikiwa ni hivyo, tunarudi kwenye ushauri wa awali. Kama utachukua hii kauli tuliyoeleza kwamba la basa fabiha wa ni'ma, ukichukua kauli ya mwingine annahu yuftir fabiha wa ni'ma, lakini al-aula tarkuhu fi an-nahar. Aula ni kuacha kutumia hizi dawa wakati wa mchana. Yani kuna vitu vingi ambavyo natakiwa kuvizungumzia, lakini mipaka ya muda tuliyoweka naona tumekaribia kuiacha. Kama mtaniruhusu nitaishia hapo, isipokuwa nitamalizia kwa haraka haraka. Taban viko vitu vingi vya kisasa na hisi labda tutahitajia darsa nyingine insha Allah taala, lakini kwa leo tukomee hapa. Nimalizie na baadhi ya mambo ambayo watu wanadhania kuwa yanafunguza lakini hayafunguzi. Miongoni mwa hayo kuonja chakula kwa kutumia ulimi, sio kwa kutumia tumbo. Na chakula kinaonjwa ulimini, hakionjwi tumboni. Wapishi wanajua ile. Tena kinaonjwa kikiwa cha moto moto, ndio utajua kina chumvi ama hakina chumvi. Kama anapika mchuzi anaweka kidogo, ukiweka tu hapa unaona chumvi imekolea ama haijakolea. Kwa hiyo inawezekana mama mpishi anataka kujua chakula kina chumvi au hakina, imezidi, imepungua, anaruhusiwa kuonja, lakini iishie kwenye ulimi, asimeze. Na inawezekana kuonja kwa kutumia ulimi, akimeza ameharibu. Tumeelewana? Kwa hiyo kuonja chakula madamu utatumia tu ulimi, sio swala ambalo linaharibu saumu yako. Lakini vile vile katika mambo ambayo baadhi wanadhani kuwa yanaharibu saumu na hayaharibu ni kama vile kusukutua, na hili tumelitolea maelezo. Na jambo jingine ni kupiga mswaki. Baadhi ya watu ukishakuwa ni mchana wa Ramadhan, mswaki kwake ni marufuku. La, mswaki hauharibu saumu. Na tunapozungumzia mswaki ni mswaki wa kijiti, huu ndio unaitwa nini? Unaitwa mswaki, na mara nyingi huwa hautumiwi na dawa ya meno. Na kuhusiana na kutumia dawa ya meno mchana wa Ramadhan, dawa ya meno wengi katika wanachuoni wamekataza, sababu wanasema dawa ya meno ina nguvu sana, ni rahisi kuimeza. Kwa hiyo aula zaidi kama utatumia utumie usiku, lakini wakati unasaumu epukana na kutumia dawa ya meno. Ama mswaki peke yake wanasema laisa fi dhalika bas, inafaa kutumia mswaki ama kupiga Mswaki. Sahaba mmoja wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anaitwa Amir ibn Rabi'a anasema, raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ma la uhsi yatasawwaq wa huwa saim, nimeona Mtume zaidi ya mara moja anapiga mswaki ile hali amefunga. Wazee zamani mlikuwa mnatusumbua sana, ndio wakati sunna imeingia, basi vijana kila saa tumeweka miswaki yetu. Ukienda msikitini ya dhuhuri unaanza na mswaki, mzee anakufuata, kijana wewe vipi? Wacha upige mswaki, wacha kweli unarudisha mswaki wako maskini kwa dhana njema kwamba nitaharibu kweli saumu yangu, kumbe hamna kitu. Pigeni miswaki mkiwa mmefunga, pigeni miswaki ihyaan lisunna walaysa fi dhalika baas, lakini msitumie dawa ya meno. Lakini vile vile katika yanayodhaniwa kuwa yanaharibu saumu na hayaharibu ni kuoga mchana wa Ramadhan. Kuoga mchana wa Ramadhan, marufuku zimepita sana, hususan ikifika saa 6 kijua kinameremeta, ole wako ujimwagie kopo la maji. Wazee hawakubali hata siku moja, lakini sheria haiko hivyo, inaruhusiwa. Bali mara nyingine unapozidiwa inafaa, unakwenda bafuni, unajaza beseni, unakaa pale, mwili unanyonya maji, eh? Laisa fi dhalika bas, hii wala haina shida, madamu hutopiga mbizi yakaingia na huku na huku na huku, labda unaishia tu hapa, endelea kurelaksi, mwili unyonye maji, unatoka pale ukiwa bado una saumu yako. Anasema au wanaelezea baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bil uraj, nimemuona Mtume sehemu moja ambayo inaitwa Uraj, yasubu almaa ala ra'si, anajimwagia maji juu ya kichwa chake, wa huwa saim, ile hali amefunga. Kwa nini? Min al-atash au min al-har, kwa sababu kiu ilikuwa imembana au jua lilikuwa kali sana. Na Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma siku moja naye alifanya kitu kama hivi, kama hiki, balla thawba faalqahu ala nafsi wa huwa saim, jua lilikuwa kali, akachukua nguo yake akaitumbukiza kwenye maji alafu akaivaa ikaukie kwenye mwili ili na yeye apate ahueni. Na Anas ibn Malik huyu alikuwa na swimming pool chake. Anas ibn Malik alikuwa na jiwe lake kalichonga, linafanana na yale mabeseni mnaweka bafuni, eh? Teknolojia tu ilikuwa ndo bado, lakini vitu vilikuwepo. Anas ibn Malik alikuwa na huyu bwana alikuwa na senti, kwa taarifa yenu. Anas ibn Malik alikuwa na senti, kwa hiyo alijitengenezea jiwe lake hilo kijihaudhi, anakijaza maji, anasubiri siku za Ramadhani, jua linapokuwa kali anakwenda anatulia mle, ikiwa ile beseni limejazwa nini? Limejazwa maji. Anasema Al-Hasan Al-Basri, la ba'sa bil madmada wat-tabarrud lis-saim, hakuna ubaya kwa kusukutua na kujimwagia maji ili kujipoza kwa yule ambaye amefunga. Muda si rafiki tena, naomba nikomee hapa kwa kuwa tunajua kutakuwa na maswali mingi ambayo yatataka kuulizwa. Kwa haya machache tuliyosema, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan.